حي على الفلاح.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Habibuna al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, leo tumepata bahati ya kuweza kuhudhurisha somo hili adhim, somo ambalo linakwenda kwa anwani ya tofauti baina ya muujiza, karama na uchawi. Kwa hivyo siku ya leo tunakwenda kuzungumzia jambo hili kwa kadiri Allah atakavyotujalia na kwa kadiri vile tulivyoelewa, tutakapoishia ndipo mwisho wa ufahamu wetu. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kabla sijaenda kuizungumza maudhui hii inayoelezea tofauti baina ya muujiza, karama na uchawi, ningelipenda nikushirikishe kidogo kwenye jambo hili muhimu sana, jambo ambalo ningependa kila mmoja wetu angelifanya basi ni kuweza kuichukua video yetu hii na kusubscribe, lakini pia kushare na kulike. Kwa hivyo ningeliomba kwa kila ambaye anatusikiliza mahala popote duniani, basi kuifanya kazi hiyo ili kusudi kuweza kuendeleza harakati hizi na kuzifanya ziwe kubwa zaidi kwa uwezo wa Allah. Sasa kabla sijaenda kuzungumzia muujiza ni nini, karama ni nini, na kabla sijaeleza uchawi, ningeomba nieleze kidogo itikadi za wanadamu humu duniani. Kwa maana gani nikaamua kueleza itikadi? Ni kwa sababu kuna mtu ukimweleza muujiza anakuuliza muujiza ni kitu gani, na hii ni kwa sababu itikadi yake aliyokuwa nayo haimpi nafasi ya kuelewa kitu kinachoitwa muujiza wala karama wala uchawi. Na hii ni kwa sababu ni kweli kwamba dunia yetu imekuwa na itikadi mbalimbali, lakini mashuhuri katika itikadi hizo ni itikadi kuu tatu. Na nikisema itikadi na kusudia misingi iliyo katika vichwa vya watu katika kuyaamini au kuyaelewa mambo mbalimbali ya huu ulimwengu. Katika masuala haya ya kiitikadi, wako watu wanaoitakidi kwamba hakuna Mungu. Watu hao wenye itikadi ya kwamba hakuna Mungu hujulikana kama maatheists, na itikadi yao au dini yao au kundi lao huitwa atheism. Hawa hawaelewi kuwepo kwa Mungu wala hawana habari na Mungu, na wenyewe unapowagusia kuhusiana na muujiza au miujiza atakuuliza ni nini kitu hicho. Kwa hivyo sio ajabu ukakutana watu wakauliza muujiza ni nini. Hii ni kwa sababu itikadi aliyokuwa nayo haimpi ruhusa ya kuweza kuelewa kitu kinachoitwa muujiza au miujiza. Maatheisti ndani yake ziko itikadi mbalimbali, falsafa mbalimbali ambazo ziko ndani ya atheism. Miongoni mwazo ni kama evolution ambayo imehubiriwa sana na kina Charles Darwin. Kuna pia materialism, kuna secularism na nyinginezo mfano wa hizo ambazo zote zinapinga uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa watu wa namna hii ambao wanaitakidi kuhusiana na kutokuwapo kwa Mwenyezi Mungu, unapojaribu kuelezea muujiza kwao lazima wanahoji ni kitu gani muujiza, au sometime wakaamua kukataa kabisa kwamba hakuna kitu kinachoitwa muujiza, na wanakataa pia karama, wanakataa uchawi, kwamba haya mambo yote hayapo. Na kuna kundi la itikadi la pili linajulikana kama Polytheism group, ama kundi la watu wenye kuamini Mungu zaidi ya mmoja. Wao wanaitwa washirikina, na wale wa kwanza wanaitwa mulhidun. Mulhiduna ni wasioamini kuwapo kwa Mungu. Mushirikina ni wale wenye kuamini Mungu yupo, lakini ana washirika, ana wenzake. Kwa hiyo katika itikadi za kugawanya makundi haya, kundi hili likaitwa kundi lenye kuamini zaidi ya Mungu mmoja. Miongoni mwayo au miongoni mwa watu hao wenye kuamini kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja Ni dini mbalimbali hasa zinazoitwa dini za mashariki. Si kwa maana dini za magharibi haziko hivyo, hata dini za magharibi pia zimekuwa katika mlolongo huo baadhi yake. Lakini dini kama vile Hinduism ya India au kama vile Sikhism au Jainism, hizi zote ni dini ambazo asili yake ni India, zinaamini zaidi ya Mungu mmoja. Kwa hiyo ziko kwenye group la polytheism religions. Lakini kuna kama Buddhism, kuna kama Confucius, kuna dini kama Taoism ambayo ni Wajapani, kuna Zoroaster ya Iran ya zamani, na hata pia Ukristo. Baadhi ya Wakristo wanaitakidi juu ya kuwepo kwa Mungu zaidi ya mmoja katika utatu, kwa sababu Wakristo nao katika itikadi ya Mungu wamekuwa na mambo mengi ambayo ni yenye kuchanganya. Wako wenye kuamini Mungu ni mmoja, lakini amegawanyika katika nafasi tatu au nyakati tatu. Wakati akiwa mbinguni akiwa Baba, akaja duniani akawa Mwana, alafu akarejea mbinguni kama Roho. Wako wenye kuitakidi hivyo. Na wako Wakristo wenye kuitakidi kwamba Mungu ni Baba, ni Mwana na ni Roho Mtakatifu, kwa maana ya nafsi kuu tatu. Baba ni Yehova, Mwana ni Yesu na nafsi nyingine ni Roho Mtakatifu, na zikiungana zinatengeneza Mungu mmoja. Kwa hiyo ni mmoja kati ya tatu. Kwa hivyo kudistinguish Ukristo katika makundi haya kunahitaji kidogo uwe makini, na itategemea na Mkristo gani unaongea naye. Kwa hivyo wako pia baadhi ya Wakristo wenye itikadi ya Mungu zaidi ya mmoja, lakini kuna Wakristo wenye kuitakidi Mungu mmoja na ambaye hana mwenza, hana mshirika. Kwa hivyo kundi hili la watu wenye kuamini Mungu zaidi ya mmoja hujulikana kama polytheism, na wao baadhi yao wanaamini miujiza, karama na uchawi, baadhi yao, si wote. Na kuna kundi la tatu la watu wenye kuamini Mungu mmoja, monotheism. Kundi hili ni kundi la watu wenye itikadi za dini kama vile Uislamu, Uyahudi, Ukristo, baadhi yake. Tunasema Ukristo baadhi yake kwa sababu tushachambua kuhusiana na itikadi ya Kikristo kulingana na madhehebu kwa madhehebu. Kwa hivyo baadhi ya Wakristo nao wanaamini Mungu mmoja asiye na mshirika. Na watu hawa wa itikadi hizi tatu au dini hizi tatu wote wanaamini kuwapo kwa miujiza, lakini si wote wenye kuamini kuwapo kwa karama na si wote wenye kuamini kuwapo kwa uchawi. Ila katika Uislamu ambayo ni dini ninayoiamini mimi, muujiza ni jambo la kweli, lipo na halina mashaka. Karama ni jambo la kweli, lipo na halina mashaka. Na uchawi kadhalika ni jambo lipo, ni kweli na halina mashaka. Kwa hivyo utakapozungumza uchawi au muujiza au karama katika Uislamu, hakuna doubts. Waislamu wote wanaamini uwepo wa mambo hayo, ila tu kunapishana uelewa kulingana na jinsi mtu alivyoifuata dini vizuri au alivyoiacha dini kuto kuifuatilia. Na hiyo ndio sababu tukasema mada hii ni muhimu sana, kwa sababu inakwenda kumfundisha mtu kuelewa tofauti ya muujiza, karama, lakini na uchawi, kwamba lengo lake ni kufundisha watu waelewe, lakini lengo lake pia ni kutahadharisha watu waepukane na majanga au matatizo, lakini kuwawezesha watu waweze kutofautisha na kuweka umbali au masafa baina ya ukweli na uongo. Mambo haya yanayoitwa miujiza, karama na uchawi yamekuwa yakitumika na watu wakashindwa kuelewa hasa kilichotumika katika haya matukio ni nini, na hili ndilo linampelekea au limenisukuma kuamua kuileta mada hii kwa siku ya leo, ili kusudi kuwawekea bayana ndugu zangu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu waelewe tofauti baina ya karama, muujiza na uchawi. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kabla sijaenda kwenye mada husika, ningependa niingie kwenye aya kadhaa kwa ajili ya kukumbusha haya yafuatayo, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametahadharisha wanadamu kwamba ni lazima waishi kwa tahadhari, pale aliposema katika sura ya 5 aya 105, baada billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaitum, enyi mlioamini zichungeni nafsi zenu, kuweni walinzi wa nafsi zenu, na mkiweza kuongoka mkaweza kuzilinda nafsi zenu, hawezeni hataweza kuwapotosha mpotoshaji pale mtakapokuwa mmeongoka. Maana ya maneno haya ni nini? Maana yake ni kwamba duniani kuna wapotoshaji ambao ikiwa nafsi ya mtu haitakuwa imenyooka sawasawa, haitapata mwongozo ulio sawasawa, basi ni rahisi sana nafsi hiyo kupotoshwa na wapotoshaji pale mwanadamu atakapokuwa hajanyooka. Naitoa aya hii kwa lengo la kunasibisha aya hii na matukio ya leo yanayoitwa miujiza inayozuka kila kukicha.
na watu wakijaribu kujinasibu kwamba ni watenda miujiza katika maeneo mbalimbali, na wengine kuwahadaa watu wengi na kuwapotosha. Kwa hakika jambo hili limekuwa ni kubwa sana kwenye nchi yetu na hata katika ulimwengu wa watu wenye kuongea Kiswahili. Haimaanishi kwamba mataifa mengine mambo haya hayapo, ila kwa vile twaongea Kiswahili, twazungumza na Waswahili, twazungumza na watu wanaojua Kiswahili, na ndio maana twazungumza katika ukanda wa nchi za watu wenye kuzungumza Kiswahili na dunia ya watu wenye kufikiwa na Kiswahili. Mfano, katika nchi yetu kumekuwa na watu wanaojitangaza kuwa manabii, mitume au watumishi wa Mungu, na kila kukicha wakidai kuwa wao ni watendaji wa maajabu makubwa ya kimiujiza, na wengine wakidai kwamba wameongea na Mungu na kupewa habari za siri za mambo yajayo, wakitabiri matukio ya vifo vya watu mashuhuri, majanga makubwa, na baadhi ya watu wakaingia katika mtego wa kuamini huenda yenye kufanyika ni miujiza au Mungu ameongea na watu hawa. Kwa namna moja ama nyingine, yamekuwepo mambo na sarakasi nyingi zikifanywa na watu katika nchi zetu hizi, na hata wakati mwingine hata waumini wa baadhi ya majengo ya ibada ya wahubiri hao wamekuwa wakiibua maswali kwamba chenye kuendelea ni nini, na hivyo nimeona kuna lazima kuleta mada hii, na kwa ajili hiyo lengo langu ni kwa ajili ya kuwatanabahisha watu, wasikilizaji wetu, waumini wa dini mbalimbali waelewe tofauti ya ukweli na uongo uliposimama. Na hiyo ndio sababu ya kuitoa aya katika sura ya 5 aya 105 pale Mwenyezi Mungu aliposema, baada audhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum, enyi mlioamini chungeni nafsi zenu, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, ikiwa mtazichunga na kuzisimamia nafsi zenu, basi haitawezekana mpotoshaji kuwapotosha pale mtakapokuwa mmenyoka. Aya hii inaonyesha wazi kwamba wapotoshaji wapo na ni wengi, wako katika jamii zetu, wametuzunguka, tunaishi nao, ni ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, majirani zetu, au ni viongozi wa dini zetu. Ikiwa watu hawa tutakuwa tunawasikiliza, lazima tuwe makini na kuzichunga nafsi zetu. Kinyume na hivyo, wale wanaotuzunguka tunawafahamu, tunawajua, jamaa zetu, ndugu zetu, ndio watakaokuwa wapotoshaji wetu. Katika maneno haya swahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja wakati akitoa hotuba, na nieleze kidogo swahaba ni nani, maana tuongea na watu wa dini mbalimbali. Swahaba ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad aliyemuona Mtume na akamwamini. Yaani ni kama kusema wale wanafunzi wa Yesu 12. Basi hivyo ni sawa na kusema maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swahaba huyo alijulikana kwa jina la Abu Bakar Siddiq. Anasema wakati alipokuwa kiongozi baada ya kuondoka Mtume Muhammad, alitoa hotuba nzito, na katika hotuba yake aligusia aya hii niliyoitoa, yani sura ya 5 aya 105, na akajaribu kuifafanua vile alivyoelezewa na Mtume Muhammad au alivyosikia kwa Mtume Muhammad. Na sahaba huyu akasema watu wengi wamekuwa wakikosea aya hii kwa kuipa tafsiri ambazo sio sahihi, lakini yeye akasema nimemsikia Mtume akisema inna nasa, hakika watu, idha ra'au almunkar, watakapoona munkar, falam yughayyiruhu, na wasiuondoe munkari huo, au shaka ayuammahumullahu biiqab. Mtume amesema kwamba basi huenda watu hao watakapokuwa wameona munkari na wasiuzuie kwa pamoja, basi adhabu itakuja kuwakumba wote. Yani maana yake ni kwamba watu wakiona mambo ambayo ni mabaya, machafu, maovu na wasiwe tayari kuyazuia kwa pamoja, wengine wanaojua wakanyamaza, basi adhabu itakapokuja haitawakumba wale wenye kujua, wasiojua tu, bali adhabu itakwenda hata kwa wale wenye kujua. Hii ina maana kwamba ni wajibu wetu sisi Waislamu pale tunapoona mambo hayako sawa kusema au kuzuia au kuchukia, ambacho ndio kiwango cha chini kabisa cha imani. Kwa maelezo haya ni wazi kwamba tunapaswa kusemezana, kuambizana, kuelezana ukweli juu ya yale matukio yenye kutokea katika jamii zetu na kuambia ndugu zetu na nafsi zetu pia vile vile kwamba haya ni mabaya. Katika Uislamu, kabla sijaenda kwenye itikadi mbalimbali, suala la kuwepo kwa manabii zama hizi ni suala ambalo halikubaliki. Katika Uislamu, nabii na mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna nabii baada yake. Kwa hiyo hitamu ya unabii iliishia pale kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa hata kabla hatujaenda kuangalia muujiza ni nini, karama ni nini na uchawi ni nini, lakini itosheleze kwa maelezo haya kwanza kwamba Muislamu yoyote anapomwendea mtu anayedai ni nabii au ni mtume, Muislamu huyo afanya makosa, kwa sababu hakuna unabii wala utume baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama ni hivyo, tubainikiwe na haya, na kisha baada ya hapo twende kutazama sasa yale malengo ya mada yetu iliyotuleta kwa siku ya leo au iliyotufanya siku ya leo tuyalete haya mambo. Kama tumeona indhari kutoka kwenye Qur'ani kwamba ni makosa sana kuto kuchunga nafsi zetu, bali indhari kama hiyo au maonyo kama hayo yametolewa pia hata ndani ya kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 pale Yesu aliposema, jihadharini na manabii wa uongo, Watu wanaokujieni wakiwa wamevaa mavazi au ngozi za kondoo, walakini wao ni mbwa mwitu. Yaani watu watakuja wamevaa ngozi za kondoo, lakini wao ni mbwa mwitu. Hao ni watu hatari sana. Kwa mujibu wa Biblia, ikikusudia kwamba katika jamii ya wanadamu watakuja watu ambao watajinasibisha na ukweli, watajinasibisha na haki, watajionyesha kwa watu kwamba ni watu wa Mungu, watu wema, wacha Mungu, wenye daraja kubwa. Walakini Biblia inatueleza kwamba ukweli wa watu hao si wacha Mungu, bali ni watu wa maslahi yao. Na hapa ningependa nitoe mfano mmoja mdogo sana. Ukitazama ndani ya Qur'ani, ukitazama ndani ya Biblia, vitabu vyote hivi viwili kuna maelezo ambayo yamesemwa na wale viongozi wa dini, yani Mtume Muhammad na hata Yesu. Katika kitabu cha Qur'ani, Mtume Muhammad alifahamika kwa upole, raufu, rahim, ni mwenye huruma. Hivyo ndivyo alivyofahamika. Na Mtume Muhammad akijifafanua na kujipambanua kwa watu kwamba nimetumwa ili kwenda kuwajengea watu na kuwafahamisha watu na kuwafundisha watu umuhimu wa tabia njema. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Hii ni sana kusema kwamba tabia njema ni msingi mkuu wa imani. Tabia njema maana yake ni nini? Mwanadamu akiwa na mahusiano mazuri na Mungu, mwanadamu akiwa na mahusiano mazuri na watu, huu ndio msingi mkuu wa kuletwa manabii, wamjue Mungu na waishi vizuri na watu wenzao, watu wa pembeni, jirani, ndugu, marafiki, waumini na hata pia wasio waumini. Haya ni mambo ya kuchunga kwa mujibu wa Qur'ani na hata kwa mujibu wa Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, 29 hadi 30, Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Maelezo haya yanaweka bayana kwamba Yesu alijizungumzia mbele za watu kwa tabia zake njema, alijizungumzia mbele za watu kwa unyenyekevu wake, na hakuna mtu aliyedauti juu ya jambo hilo. Na hata kwa Bwana Mtume Muhammad alifahamika siku zote ni as-sadiqu al-amin, mkweli na mwaminifu. Hizo ndio sifa za manabii, na hizo ndizo sifa ambazo waumini wanaofuata manabii hao walipaswa kuwa nazo. Lakini leo unaweza ukamkuta anayejiita mtumishi wa Mungu hawezi kujisifia kwa wema, kwa tabia njema, kwa sababu hana. Lakini anachoweza kujisifia nacho ni utajiri aliokuwa nao. Anachoweza kujisifia nacho ni majengo, ni magari, ni fedha, ni akaunti alizoziweka kwenye mabenki mbalimbali, na akisema hiyo ndio baraka ya Mungu kwake. Ndugu zangu Waislamu na sio kwa Waislamu, utajiri na kufanikiwa kidunia si jambo geni na limekuwepo kwa watu waovu kwa muda mrefu, na hatuwezi kupima kiwango cha wema cha mwanadamu kwa kuwa nacho kitu au kutokuwa nacho kitu, yaani kuwa tajiri au kutokuwa tajiri, kuwa maskini au kutokuwa maskini. Hizi zote haziwezi kuitwa sifa za mcha Mungu, bali sifa za mcha Mungu ni zile tabia zake. Inna akramakum indallah, Qur'an inaeleza katika sura mojawapo 42, inna akramakum indallah ataqakum, hakika mtu aliye bora na mwenye heshima, mwenye daraja mbele ya Mungu ni yule atakayekuwa mcha Mungu, ikiwa inamaanisha kwamba tabia njema, mahusiano mazuri baina yako wewe na muumba wako ndio mambo ya kuweza kuigwa na waumini, na sio akaunti ulizonazo katika mabenki, na sio magari uliyokuwa nayo katika yadi, na sio majumba uliyokuwa nayo na site mbalimbali na miradi mikubwa mikubwa, la. Lakini tazama wale wanaojiita leo manabii, nini wanachoweza kujivunia nacho? Hawawezi kujivunia kwa tabia njema, hawawezi kujivunia kwa mahusiano mazuri, hawawezi kujivunia kwa ndimi, maneno yao kuwa yana uwezo wa kupenya katika mioyo ya watu na kuwabadilisha watu. Hawawezi hata kidogo. Wana uwezo wa kuwashawishi watu kwenye mafanikio, utajiri, namna ya kukua kifedha, namna ya kukua. No, sio mbaya, lakini hakuna jema wanaloweza kujivunia zaidi ya hayo. Na hiyo inaweza kukupa nafasi ya kuelewa kwamba wengi wao wamejitenga katika mazingira ya kuangalia namna gani ya kuwavutia watu kiuchumi na watu waweze kuwafuata kwa ajili ya kuweza kuyapata yale matunda ya kiuchumi wanayoyataka, na sio matunda ya kiroho ya imani ambayo ndio msingi wa kutumwa kwa manabii. Ndugu zangu Waislamu na sio kwa Waislamu, sasa tunakwenda kwenye kauli ya kwanza au kwenye mtazamo wa kwanza kuelewa muujiza ni nini na ipi tofauti baina ya muujiza, karama na uchawi. Hii ndio pointi muhimu sana ambayo imetusukuma tukae mbele ya kamera hii na kuweza kuzungumza nanyi kwa siku ya leo. Ama katika lugha, maana katika Uislamu jambo la fafanuliwa kilugha na kisheria, ndivyo Uislamu unavyotaka. Na kwa watu waliosoma elimu ya mantiki ama logic wanatueleza kwamba unapotaka kueleza jambo lolote lazima uanze na definition ili watu waelewe vizuri. Kwa hivyo nataka nianze na definition angalau watu waelewe tofauti ya muujiza, karama na uchawi. Ama katika definition ya kilugha kuhusu muujiza anasema kullu amrin, kila jambo khaliki lilada, lililo kinyume na kawaida. Muujiza ni tukio lolote ambalo linafanyika lililo kinyume na kawaida au linalokwenda kinyume na nature, hilo linaitwa muujiza kwa mujibu wa kamusi za lugha ya Kiarabu.